E bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na of course tunajua Harmonize yuko Canada. Ana tour yake ndogo, anafanya baadhi ya show na tumeona vibe analoendelea kufanya, show anazoendelea kufanya Canada, Toronto. Show ni nzuri anazofanya Harmonize, sio mbaya, sio kali kiivo, lakini not bad, na sio kwa Harmonize, kwa msanii yoyote. Hii ni kwa sababu ya level ya muziki wetu wa Bongo Flava. Yaani level ya muziki wetu wa Bongo Flava bado hujawa mkubwa kiivo wa kufanya watu waweze kujaa kwenye show moja. Level yetu bado iko chini sana na bado ni ndogo. Kwa hiyo idadi ya watu ambao tunawapata kwenye show moja tuna deserve. Yaani mimi naweza nikasema tuna deserve kupata hao watu kwa sababu sisi muziki wetu hatujaupigia promo sana uwe mkubwa, hatujautangaza sana uwe mkubwa, bali tunatangaza vitu vingine na stuff. Asilimia kubwa ya wasanii wetu kutangazwa nje wanatangazwa pia kwa matukio, sio muziki kiivo. Unaelewa? Showbiz ndo zinasaidia kuwatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo tafasiri yangu ni kwamba hicho ambacho Harmonize unaona kiko nje ndio tuna deserve. Ndio tuna deserve. Hakuna msanii alishawahi kuandaa show akajaza show ikajaa. Kwa nazungumza hii level kubwa ya wasanii wetu ni average sana, wanapata watu wachache kutokana na ukubwa wao mdogo kule. So maana yangu ni kwamba tuna deserve sisi hiki kwa sababu asilimia kubwa ya washabiki wa muziki wa Bongo Flava wanashabikia wasanii, hawashabikii muziki. So tunachokipata nje tuna deserve. Yaani wala msitake kulalamika, na mkitaka muziki wetu uendelee lazima tuwasapoti wasanii wote. Ila mkitaka tuendelee, msanii mmoja anaenda juu, akitulia na muziki unatulia, akiacha muziki na muziki umekufa, basi tuendelee kushabikia wasanii. Kama mnataka muziki wetu uingie kwenye competition na muziki wa Afrobeats ama piano na nini, lazima sisi tusapoti muziki wetu. Yaani tusapoti wasanii wetu. Wasanii wetu waweze kujaza shows kwa sababu sisi bado tuna ushamba wa utimu wa hizi wao wasanii wakubwa. Light tukiacha huu timu na ushamba wa kijinga, muziki wetu utakuwa mkubwa sana. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki wetu bado wana ushamba wa kushabikia utimu, timu Konde, timu Kiba, timu Mondi, timu Vivan, timu nani. Huu ni ushamba. Mimi nasemaga huu ni ushamba wa hali ya juu. Ni ngumu sana shabiki wa Diamond kaenda kwenye show ya Harmonize. Ngumu. Ngumu sana shabiki wa Ally Kiba kaenda kuangalia show ya Diamond. Ni ngumu sana shabiki wa Diamond kaenda kuangalia show ya Ally Kiba. Ngumu kwa sababu tumejawa na ushamba wa utimu. Ngumu sana. Kwa hiyo tunachokiona Harmonize anafanya kule, mara watu wanaanza kueneza, oh, hapati show, hajazi watu. Acheni ujinga huo. Lazima tuwe mstari wa mbele kusapoti wasanii wetu. Lazima tuwe mstari wa mbele kusapoti mziki wetu. Kama tuendelea kubaki na hiyo mentality ya kuuona utimu, hatuwezi kupiga hatua kwenye muziki wa Bongo Flava. Inawaambieni, hata aje Chris Brown kuimba Tanzania, kama tutaendelea kuwa na ushamba wa kuwa na utimu kwa wasanii wetu, hatuwezi kupiga hatua kamwe. Sisi muziki wetu bado mdogo, tujifunze kwa Nigeria. Nimeangalia interview sio moja sio mbili, Burna Boy ana perform London, mashabiki wa Wizkid wanafurahi kumpa support msanii kutoka Nigeria, msanii wao kutoka taifa lao, tena mashabiki wanaoishi huko. Nimeona sio mara moja Burna Boy na mimi Davido wana perform, I think ni Budapest sio wapi. Mashabiki wa Wizkid wanazungumza kwenye interview, ya sisi ni mashabiki wa Wizkid, lakini tumekuja kumsupport msanii kutoka Nigeria, huyu ni ndugu yetu. Lakini Tanzania, msanii kutoka Tanzania, mashabiki wa mtu fulani wanaenda kumzodoa msanii ambaye ni mpinzani wa msanii wake. Ni vitu vya ajabu kweli, vya kushangaza na vya kucheka. Sisi tulishawahi kutokea kituko cha kishamba sijai kuona. Diamond anaenda kwenye tuzo za BET. Mashabiki wa muziki Tanzania wanapiga kampeni, amini wameanzisha challenge TikTok, eti Burna Boy apigiwe kura na Watanzania. Vitu vya kijinga. Yaani ndio maana nakwambieni sisi bado tumetawaliwa na ushamba wa kiutimu utimu, ujinga, roho mbaya, uwivu wa kishamba, hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo msanii akipata mashabiki wachache Canada, London, Marekani, msiwe mnalalamika, kwa sababu hivyo vitu nyinyi ndio mnavileta. Yaani nyinyi ndio mnautimu. Harmonize kafanya show Marekani, asilimia kubwa ya Watanzania kwa sababu wao wanamshabikia Diamond na Ally Kiba wanaanza kumponda Harmonize. Huo ni ushamba. Mimi nawaambieni kabisa, huo ni ushamba, haukusaidii chochote. Bora kama msanii umpende, bora unyamaze. Nimeona juzi Baadhi ya wadau wakubwa kabisa wanaanza kushuka, oh, alishawahi kuja Mbosso akajaza, yeye kashindwa. Man, hatufanyi hivyo kwa sababu ya ushindani. Yaani msanii wetu aendi Marekani, aendi Canada ili kwenda kushindana nani alijaza watu wengi. Tunahitaji kutangaza muziki wetu. Hawa wasanii ni binadamu, itafika hatua watakata tamaa. Aya, kwani mlimtuma? Mnamlipa? Yes, anakata tamaa, anatulia tu, anafanya vitu vyake tu. Mtamfanya nini? Kwani mlimtuma? So vitu vingine, huo mimi nasema ni ushamba wa hali ya juu. Haiwezekani msanii wa Kitanzania anaenda kufanya show Canada, Watanzania hao hao wanaanza kumzodoa. Ni vitu vya ajabu kweli yani. Mimi naamini hata wenzetu ambao wameendelea wakiona vitu kama hivi tunafanya wanaweza wakatucheka wakasema Tanzania, are you serious? Ni vitu ambavyo havikubaliki na lazima tuvipigie kelele. Lazima tujitahidi kuvipigia kelele kwa sababu huu muziki ukiwa mkubwa watanufaika watu wengi, lakini wachache ndio watajisacrifice. Wale wachache watakaojisacrifice, tusipowasapoti tunakuwa tunazingua. Yaani haiwezekani, vitu vya ajabu kweli yani. Msanii gani Tanzania alishawahi kwenda nje akajaza arena? Yupi? Hakuna. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaoishi nje hawaendagi kuwasapoti wasanii wetu, na hiyo ndio mentality ambayo mimi nawaambieni. Yaani hiyo mentality iko Tanzania mpaka Watanzania wanaoishi nje. Wasanii wetu wanaenda kusapotiwa na watu kutoka Kenya, Burundi, Kongo, Rwanda. Vitu vya ajabu yani. Watanzania waliopo nje still bado wana utimu. Still bado wana utimu wa kijinga. Ni vitu vya ajabu, mnashindwa kusapoti wasanii. Yaani eti mnakomalia utimu. Utimu unakusaidia nini? Mimi juzi nimeangalia, kiukweli mimi nimepita sana, nimeangalia show ya Harmonize ile. Mpaka watu wanaoishi Canada, just imagine. Watanzania wanaishi Canada wanamponda Harmonize. Ndio wa kwanza kurekodi video sehemu kwenye magepu. Eti Harmonize hajajaza, Harmonize watu hawajaenda kumtazama. Are you mad? Are you serious bro? Upo Canada, badala ya kusapoti msanii wako umelipa kiingilio ili kwenda kurekodi vitu vya kijinga kumdhalilisha msanii. Wewe ni Mtanzania kweli? Wewe unapenda vitu vya kwenu kweli? Wewe ni mzalendo? Yaani watu wameenda wa Kenya, wa Burundi, wa Kongo hawajarekodi sehemu kwenye magepu, kwenye mapungufu. Lakini Mtanzania anaishi Canada, yeye ndio anarekodi sehemu yenye mapungufu. Ni vitu vya ajabu. Leo hii mnataka mziki kupiga hatua, wasanii waende wakaperform kwenye majukwaa makubwa. Haiwezi kutokea hiyo, kwa sababu sisi wenyewe tuna mentality za kishamba na za maskini, za kiroho mbaya, za kichawi. Yani mimi naweza nikasema yani, raia anatoka Kenya, Burundi, Rwanda, anaenjoy, anapiga picha na Harmonize, anafurahi kumuona Harmonize, lakini Mtanzania kakaa backstage, kakaa nyuma, anarekodi magepo, anakuja kutuma eti kumdhalilisha msanii. Lazima tuwaonye na tuwakanye, acheni huo ushamba. Wasanii wakija wasapotini. Kama unaenda kumdhalilisha msanii, bora usiingie kwenye hiyo show yake. Haina maana msanii wa Kitanzania anakuja huko, wewe Mtanzania ndio wa kwanza kurekodi hizo clip na kutumia peji za umbea. Kwa lengo gani? Mimi sharo sana Harmonize. Kiukweli, mimi nikiona msanii wetu anatoka kwenda kufanya show nje, mimi naona kabisa ndio hatua ya sisi kupiga hatua kwenye muziki wetu. Hatuwezi kupiga hatua kama tutaendelea na hizi tabia za kishamba hivi. Hatuwezi kuendelea. Muziki wetu haufiki popote. Ingekuwa ni Harmonize peke yake tungesema labda kuna watu, kundi la watu. Lakini kila msanii akienda kutoka Tanzania, timu fulani, yani watu kutoka timu fulani wanaenda kwa ajili ya kuzodoa na kumdhalilisha msanii. Akienda Ally Kiba, watu kutoka timu fulani wanamzodoa huyo msanii. Akienda Diamond, watu kutoka timu fulani wanamzodoa. Akienda Harmonize the same. Why? Ni tabia yenu. Why? Ni vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvinyamazia. Sisi tunataka tuingie kwenye ushindani na mataifa makubwa kama Nigeria, South Africa. Hatuwezi kuingia kwenye ushindani kama kuna Watanzania bado wana akili za kishamba, wanaishi nje. Hatuwezi. Hatuwezi kupiga hatua kimuziki kwa namna hii. Tutakuwa tunapiga kelele tu hapa, msanii kafanya hiki, hajafanya hiki. Lakini kama Watanzania hawawezi kusapoti wasanii wao, ni sifuri bin sifuri. Hatuwezi kuendelea. Hatuwezi kuwa wakubwa kama sisi leo tunasapoti utimu, hatusapoti muziki. Unaelewa? Hatusapoti kila msanii, tunasapoti nini? Utimu. Hatuwezi kuwa wakubwa. Na ndio maana mpaka leo tunashindwa kuzalisha wasanii wapya. Hatuna mikakati ya kutengeneza wasanii wapya kwa sababu mashabiki wa muziki Tanzania wamechagua utimu. Timu Mondi, timu Kiba, timu Konde, si timu Vanny Boy, si timu Nandy, si timu Zuchu, si timu nani. Hatuwezi kutengeneza wasanii wapya, wasanii watabaki wale wale. Hem, nikuulize swali moja, tangu upinzani wa Ally Kiba na Diamond uanze, umeshawahi kuona msanii gani kakompiti kawa mkubwa kimataifa? Umeona msanii gani katoka from the scratch kawa mkubwa na compete international? Lini? Huwezi kuja kuiona hiyo. Hiyo nakupa, labda yeye wa hao wakubwa aamue kumshika mtu mkono, lakini Nigeria daily wasanii wanatoka wapya daily, hawajashikwa na Burna Boy, hawajashikwa na Wizkid, hawajashikwa na Davido. Wasanii wanakuwa wakubwa. Ayra Starr huyo hapo, wasanii wanakuwa wakubwa ghafla. Wao wameandaa mikakati, wanashabikia muziki wao. Yoyote atakayefanya muziki mzuri anashabikiwa. Sisi mpaka atoke kwenye utimu fulani hatuwezi kuendelea. Ndio maana hatuwezi kuzalisha wasanii wapya, hatuwezi kukuza wasanii wapya, kwa sababu sisi tumeamua kuchagua tuwe na utimu wa kishamba. Hatutaki kusapoti muziki na wasanii wetu wote. Huo ni ujinga na ushamba wa hali ya juu ambao ndio utaua muziki wetu. Shout sana my brother Harmonize, umefanya jambo kubwa sana, unahitaji support. Yaani na wewe kwa sababu ndo unajua unachokitafuta, haina haja ya kukata tamaa bro. We piga kazi. Nimeona juzi, nimeona caption yako moja unasema wewe uangalii watu wanashusha nyimbo YouTube au hawashushi, wewe unachofanya ni kazi. Sasa hiyo mentality ndio kuwa nayo. Kuwa na hiyo mentality watakubali tu.